Habari njema kwa wenye maradhi sugu na yasiyo na tiba. Hopeka, Hopeka, Hopeka! Huu ni unga wa mimea na mbegu za matunda wenye virutubisho tiba vyote muhimu katika kupambana na maradhi, vidonda vya tumbo, kiharusi, tezi dume, pumu, mzio yani allergy, gauti, maumivu ya mgongo, ganzi na korona. Unga lishe wa Hopeka husaidia kurekebisha kisukari, mfumo wa fahamu, CD4, afya ya ubongo na mfumo wa uzazi kwa wanawake na wanaume. Hopeka inapatikana Tanzania nzima. Wahi leo kupata bidhaa yako. Tumia unga wa mimea na mbegu za matunda Hopeka asubuhi, mchana na jioni.
Hiyo hapo hiyo. Chukua!
Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amewataka mabalozi wanaoiwakilisha Tanzania katika mataifa mbalimbali duniani kuhubiri umoja na mshikamano uliopo ili kukuza sekta ya uchumi ikiwemo uwekezaji.
Uelewa wa nchi nyingi kwa nchi yetu bado upo ni mdogo. Nadhani ni wajibu wetu yale tunayofanya huku ndani, lakini nadhani tunapokwenda na huko tujitahidi katika bado kukuza ule uelewa wa watu kuhusiana na nchi yetu. Mimi naomba niwahakikishie tu kwamba kwa humu ndani tuna GNU, na GNU hii sio window dressing. Tulichokusudia na tulichodhamiria hasa kwa dhati kabisa ni kwamba ni kutengeneza sustainable peace, sustainable stability nchi.
Mheshimiwa Othman amesema hayo leo ofisini kwake Migombani mjini Zanzibar wakati akiongea na ujumbe wa mabalozi wa Tanzania waliofika kujitambulisha na kuagana naye huku akielekea katika vituo vyao vya kazi walivyopangiwa katika mataifa mbalimbali ya kigeni. Aidha, amewataka mabalozi hao kuzitumia vyema fursa zilizopo katika mataifa watakayokuwepo ili kuwanufaisha wafanyabiashara wa Tanzania kufanya biashara katika nchi hizo.
Kuna baadhi ya nchi ambazo pia kuna fursa za kwa watu wetu. Mara nyingi tunasahau kama mara nyingi tunakwenda kuwaita watu waje kwetu, lakini zipo baadhi ya nchi ambazo kuna fursa tena nyingi kwa wawekezaji wa kwetu na wanaweza kuzitumia wawekezaji pamoja na wafanyabiashara. Wengine ni kwa sababu wanahitaji tu nyinyi mtakao kuweko ambao mtakuwa na macho kuwasaidia sana kwa kupitia hizi Chamber of Commerce na kupitia pengine mmoja mmoja kuwaamsha kwamba bwana, huku kuna fursa.
Naye kiongozi wa mabalozi hao Mheshimiwa Pereira Amesilima, kwa niaba ya mabalozi wenzake watano, wameahidi kuyafanyia kazi maagizo yote wanaopatiwa na viongozi wakuu kwa ajili ya kuisaidia nchi.
Ni kuahidi tu kwamba tutajitahidi ku abide by maelekezo ambayo umetupa pamoja na busara kwenye hii kazi ambayo tunaenda kuifanya kwa ajili ya Watanzania.
Wakati huo huo, makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman ametumia fursa hiyo kutoa mkono wa pole kwa wanafamilia na Wazanzibari kwa ujumla kwa msiba uliotokezea siku ya jana tarehe 4 Januari huko Kisiwa Panza, mkoa wa Kusini Pemba, ambapo watu takriban 10 wameripotiwa kufariki dunia baada ya boti waliotumia kusafiria kuelekea msibani Kisiwa Panza kuzama baharini. Nikiripoti Abeidi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa.
Wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi